Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano zote ambayo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ABBYCHAMS. ABBYCHAMS bana alikuwa anafanywa interview na Lil Ommy, akawa anaulizwa kuhusiana na vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii walivyokuwa wakizungumza kina Mange Kimambi, vitu ikawa ni nzito kina GIGY Money, vitu kama vile. Lakini ABBYCHAMS yeye kitu ambacho aliweza kujibu ni kwamba ni kama vile yani yale yote ambayo alikuwa anaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo alikuwa anamhusu yeye kama ndo chanzo, mara Marioo akisema kwamba huyu dada akija akaonekana analopoka tena atamfanya kitu kibaya, mara vitu vingi kadha wa kadha ambavyo alikuwa anajaribu kuongea. Yeye ABBYCHAMS anasema yeye kwanza alikuwa hafuatilii na wala hakuona chochote ambacho kilikuwa kinaongelea kinamhusu yeye. Mara nyingi ni mtu ambaye anasema kwamba unajua kila kitu kisema ukifuatilie kwenye mtandao wa kijamii ambacho kinakuwa kinazungumziwa na watu, basi utajikuta unakufa mapema, utajikuta unakufa mapema kwa sababu ni vitu vingi sana. Kama ukiwa star, mambo yanakuwa ni mengi sana. Unakuta kuna hapa anaongea hivi, kuna mwingine atakuja azungumze kile. Kwa hiyo ukisema kwamba kila mtu aanze kumjibu, labda huyu hapa akasema hivi, mara wewe una sura ya hivi, una mambo ya ajabu ajabu, ukasema kwamba eti umjibu kila moja, basi utajikuta unapata pressure bure na huenda ukaja kufa ukaondoka duniani ingali bado umri wako ni mdogo sana. Kwa hiyo mara nyingi yeye huwa anapuuza mambo wanaozungumza, anaona tu ni kawaida, anaachana nayo kabisa, yanapita. Huyu akija anaongea hiki, anaachana naye, anapita. Lakini sio kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii basi ashadadie, aingilie kati, itampa pressure sana. Sasa baada ya kumzungumza hayo, huyu akasema kwamba yeye dada jamani, anakuambia yale yote yaliongelewa hakuona wala hakusikia. Na hapo ni mkavu kweli, wa Tanzania wana mambo. Sasa kwamba ukikaa sana na wazungu unakuwa na akili ya kizungu. Huyu dada of course, yani yeye anapuuza mambo na unatakiwa ufanye hivyo. Ukiwa star, ukitaka kila kitu kinachoongelewa na wewe pia ukifuatilie, utajikuta unaumia sana. Huyu mtoto mimi namkubali mno kwa kweli, namkubali sana. Honestly, yuko sahihi kwamba amekaa nje kule, kwa maana yake akili yake pia imeshakuwa kizungu. Kwa kuwa anapuuza mambo ambayo anakuwa anaongelewa, ni kitu ambacho ni kizuri sana, kinamweka katika mikono salama, ili kuweza kujikuta au kujiepusha na maradhi ya moyo bure. Unajua, watu wakiwa wanakuzungumzia wewe kila kukicha ni wewe tu, alafu nawe pia unakuwa unafuatilia yale mambo, mwisho wa siku ni kujikuta unaumia bure, unaumia bure kabisa. Maana kila mmoja anakuja kuongea kwake, huyu anakuja kuongea hivi, imradi tu kukuchafua na kukukera ujisikie vibaya. Kwa hiyo kikubwa wewe sometime ni kupotezea baadhi ya mambo, lakini ukisema kwamba kila kitu unawe ukijibu au ukifuatilie, ndio mwisho wa siku kuumia tu bure na kupata maradhi ya moyo. Wasema kabisa nikaongea ukweli. Mara nyingi sisi wa Tanzania tuna paniki pale ambapo tunakuwa tunafuatilia baadhi ya vitu, tunapenda umbea. Kwa hiyo ukijikuta husomi mambo yao anaandika, basi utajikuta uko katika mikono salama. Sasa kwamba huyu ni muongo bana, anamaanisha kwamba yani yale yote ambayo alikuwa anazungumziwa alikuwa ingi Instagram au ilikuwaje? Maana kama unaingia kwenye mtandao wa kijamii lazima taarifa alikuwa anakutana nazo. Kwa hiyo yeye anaposema kwamba eti hasomi hizo articles, je, anatumia Instagram gani ambayo hizi mambo zilikuwa hazipo? Sasa kwamba jamani, Watanzania waga ni waongo sana. Mimi ndio maana nasemaga wabongo kuendelea ni kazi, kwa sababu ni watu ambao ni waongo waongo mno, yani hasa wasanii wetu. Yani kuongea tu ukweli kwamba mimi niliyaona na nikaamua kukaa kimya, anashindwa, anaamua kusingizia eti oh, mimi nilikuwa siyaoni. Ulikuwa uyaoni wapi wakati nchi nzima ilikuwa inakuzungumzia wewe? Hapo ndo naaminigi wabongo ni waongo kweli kweli. Kwa hiyo huyu anamwambia kwamba ni muongo, maana hakuna kusema kwamba eti oh, mimi sikuyaona wakati nchi nzima ilikuwa inazungumzia masuala hayo hayo, kila mmoja anazungumzia masuala hayo hayo, alafu wewe unakuja kutuambia kwamba oh, eti mimi nilikuwa sikuyaona wapi, saa ngapi na lini. Sasa kwa muongo huyu mtoto, nilimuuliza mbona yeye ametumia bloggers kazi ya Marioo, akani blog hapo kwa comments, sisomagi, ni uongo mtupu wa yani I can say a hobby ya huyu Abby ni uongo, yani ni kaongo kaongo sana, janja janja nyingi mno.
Kwa hiyo atulie kabisa, asitufanye sisi ni manguchilo. Wakati nilimuuliza hicho kitu akani block, manake alisikia nini kilizungumziwa. Kwa kweli mambo ni yapendayo ndo haya. Sasa kwamba kweli dada amekaa Ulaya, maana mtu akikaa Ulaya akili yake pia inafanania na watu wa huko, lakini Watanzania wengi ni wanafiki sana. Huyu dada anachokiongea ni ukweli, hata kama alisoma inabidi sometime ujiepushe na mambo ya kimtandao. Ukiona wanakuzungumzia wewe, halafu ukiangalia huyu umri wake bado ni mdogo sana. Kwa hiyo akisema kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa, basi naye pia akijibu atajipa pressure za bure, mwisho wa siku ni kupata maradhi ya moyo. Kwa ni bora alivyoamua kukaa kimya na kukanusha hii taarifa. Wasema lovely, good answer, jibu zuri sana. You can never argue with fools. Haitakiwi kupishana wala kuongea kubishana na wajinga. Jamani, pambania mziki wako babe. We bado ni kijana mdogo sana, bado ni kijana mdogo na ni mwelewa. Then hawa wapumbafu wacha waendelee tu kushout, waendelee kupiga kelele. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Wewe pambana, pambania career yako, pambania mziki wako uweze kufika mbali zaidi na uwe mkubwa one day, wakuone kimataifa zaidi. You are still young and beautiful. Pambania career yako dadangu kipenzi, achana na hawa walimwengu. Hizo ni watu wakimshauri kuonekana dada watu kidogo yuko smart, yani hataki kuonekana kinyonge kivile. Kwa hiyo dada watu anaonyesha utofauti wa yeye na watu wengine kwamba kashakuwa kiakili, lakini pia jina lake ni kubwa kweli kweli. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, uwe comment yako hapo chini sitopenda, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Jack Bless kwa taifa na info za kutosha zaidi. Chao.